Wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nimepika mihogo ya nazi. Mihogo yangu ya nazi imeiva vizuri sana kama inavyoonekana. Chakula hiki ni kitamu sana kwa kupikia familia yako au wewe mwenyewe ukala ukaenjoy. Mihogo ya nazi ukiipika hutakiwi kuikausha sana, unatakiwa uache na ili rojo. Ili rojo ndio tamu sana katika mihogo, na pia hutakiwi kuipika sana mpaka ikalainika ikawa kama uji. Unaona chakula changu ni kizuri na kinavutia. Sasa ili nikufundishe jinsi ya kupika mihogo mizuri kama hii, angalia video yangu hii hadi mwisho ili ujifunze jinsi ya kupika mihogo mizuri kama hii na mitamu. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana, tukutane somo lijalo. Asante. Hello wapendwa, leo nina darasa la jinsi ya kupika mihogo ya nazi. Leo nitakufundisha jinsi ya kupika mihogo ya nazi. Nipo na mihogo yangu hiyo hapo kama unavyoiona. Mimi nitaweka nazi. Hapo niko na nazi nyepesi na nazi nzito, na pia nahitaji chumvi. Mihogo yangu ya nazi huwa sipendi kuweka vitu vingi, huwa napenda kuweka tu nazi na chumvi. Pia wengine wanapenda kuchemsha na maji, lakini mimi sipendi kuchemsha na maji. Napenda kuchemsha na nazi nyepesi, na kisha nitaweka nazi ya mwisho tuibubu au nazi nzito. Unapotaka kupika mihogo, kwanza ni lazima uimenye. Mimi kabla sijamenya napenda kukata mara mbili kama hivi. Haya maganda hayaliwi kama unapika mihogo ya nazi, labda kama unapika ya kuchoma, lakini ya nazi haya maganda ya mihogo ni lazima uyatoe kama hivi. Inabidi utoe yote na kisha ukate vipande vidogo vidogo ili iweze kuiva vizuri. Saizi ya vipande unaweza wewe mwenyewe ukakisia ni saizi gani unayotaka, lakini mimi nitakuonyesha jinsi ninavyokata mihogo yangu. Huwa napasua kama hivi, alafu unapasua tena hapa katikati. Mihogo ina moyo au mzizi. Huu ni mzizi wa muhogo. Huu sio mtamu unapopika muhogo wa nazi, ni lazima utoe mzizi wa muhogo hapa katikati, lazima utoe kama hivi, na kisha huwa nakata tena kama hivi. Kwa hiyo unapomenya muhogo wako hakikisha umetoa maganda, kisha utoe huu mzizi. Huu mzizi kama unakaanga ni mtamu, lakini kama unapika mihogo ya nazi ni lazima utoe, na kisha utakata saizi unayotaka. Mimi nimependa kukata saizi kama hizo, na kisha nitaiosha vizuri. Nimeshamaliza kukatakata mihogo yangu na sasa naiosha. Ukisha katakata mihogo yako ni lazima uioshe vizuri iwe misafi kama hivi. Na suni nitaanza kupika mihogo yangu. Na sasa naanza kupika mihogo yangu. Mihogo yangu ya nazi huwa sipendi kuweka vitu vingi, huwa napenda kuweka tu chumvi na nazi. Lakini kuna wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka maji, ila mimi napenda tu chumvi na nazi. Kwa hiyo ninapopika mihogo yangu kama hii huwa nahitaji nazi nyepesi. Kwanza naanza kumimina nazi nyepesi hapa ndani kama hivi. Hii naiita nazi nyepesi kwa sababu hii ipo kama maji kidogo. Hizi nazi ziko mbili, kuna nyingine ipo nzito sana. Nazi ile nzito nitaiweka mwishoni kabisa. Mihogo haikorogwi, mihogo inapetwa au inatikiswa kama hivi. Kwa hiyo hapa nitawasha jiko langu kama hivyo, na mihogo yangu nitaiacha ichemke mpaka iive, na kisha nitarudi tena kuweka tui la mwisho na nitafunika kama hivi. Tui la kwanza ni vizuri ukafunika ili mihogo yako iive vizuri kama hivyo. Na sasa mihogo yangu imeiva vizuri kama inavyoonekana. Mihogo haikorogwi, mihogo inapetwa. Na unapopika mihogo yako jitahidi sana uweke maji kwa kiasi. Unaona mihogo yangu imeiva vizuri eh? Haijakatika katika. Kwa hiyo mihogo inapetwa, hutakiwi kuikoroga kwa sababu ukiikoroga koroga itakatika katika. Hapa nipo na tui langu la mwisho, au wengine wanasema tui bubu. Mimi napenda kupoza tui. Mara nyingi ninapopika chakula cha nazi huwa napenda kupoza tui. Kwa hiyo tui langu nimelipoza vizuri Na sasa nitamimina taratibu tui langu kwenye mihogo yangu mpaka kiasi ninachokitaka. Unaona eh? Yeah, kama hivyo mihogo yangu imeiva vizuri kama inavyoonekana, na tui langu, tui la mwisho alifunikwi, wapendwa wangu, tui la mwisho alifunikwi. Nitaliacha lichemke taratibu na kisha nitaepua mihogo yangu, itakuwa tayari kwa kuliwa. Yangu imeiva vizuri kama inavyoonekana. Nimeweka nazi, chumvi, basi sijaweka kitu chengine chochote zaidi ya nazi na chumvi. Mihogo ya nazi ukipika inakuwa mitamu kama itakolea nazi kama hivyo. Asanteni kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane somo lijalo. Nawapenda.